Tukisonga mbele katika taarifa tofauti ni kwamba idara ya upelelezi inayochunguza kisa cha daktari anayedaiwa kuwaua watoto wake wawili kisha kujaribu kujitoa uhai imesema inawapa familia muda wa kuomboleza kwanza kabla ya kuanza kuandikisha taarifa kuhusu tukio hilo kutoka kwa wahusika wakuu. Daktari James Gakara, mmiliki wa hospitali ya kibinafsi ya Optimum mjini Nakuru, anayedaiwa kutekeleza tukio hilo, bado anapokea matibabu katika chumba cha watu mahututi. Ruth Sarmwei ana maelezo zaidi kutoka kaunti ya Nakuru.
Mary Gakara, dadake James Gakara, alipigwa na butwaa na jamaa zake wengine kusikia mwana wao aliwaua watoto wake wawili na kisha kujaribu kujitoa uhai.
Brother yangu ni mtu tu mwenye so hapo na mwenye ana ubaya na mtu. Ni vigumu sana kukosana na mtu ama kukosea mtu.
Kulingana na polisi, James mwenye umri wa miaka 54 alipatikana nyumbani kwake akiwa hali mahututi Jumamosi usiku, huku sindano na dawa tofauti zikipatikana kando yake. Miili ya watoto wake wawili, mvulana wa miaka 5 na msichana wa miaka 3, ilipatikana katika chumba kimoja cha kulala, polisi wakidai kuwa James ndiye aliyesababisha vifo hivyo, tuhuma zilizopingwa na familia.
Na ni mtu anapenda familia yake sana, kiwango anaweza kufa akipigania familia yake. Nimekuwa na marafiki wake, wamenionyesha paka picha zenye walikuwa wamepiga nao that weekend akiwa na familia yake. They were so happy.
Muungano wa madaktari KMPDU imeibua wasiwasi kufuatia tukio hili.
And so it is important as we look at these two cases that we've seen and many other cases that we've seen of suicide, we take our investment in mental health care. We need to have a talk with each other.
Miili ya wanawake wawili imelazwa katika chumba cha maiti ya PNN mjini Nakuru, huku daktari huyo akiendelea kupokea matibabu katika chumba cha watu mahututi hospitali ya rufaa PGH mjini Nakuru. Sampuli za upasuaji za watoto hao wawili zilizochukuliwa hapo jana bado zinafanyiwa uchunguzi katika maabara ya serikali ili kubaini kiini cha kifo. Ruth Sarmwei, NTV, Nakuru.